Nani kaandika barua ya kutaka kugoma?
Hii imeandikwa na wafanyakazi wa Peter Konde wote.
Wewe huko hapa.
Imeandikwa na wafanyakazi wa Peter Konde wote kwa jumla.
Wewe mwenyewe hapa daktari, umekubaliana nayo hali hii, umekubaliana nayo upuzi huu?
Bwana Ali Ali nataka kufanya kazi siwezi taratibu.
Na kuuliza wewe kiongozi wa hapa, baada ya malalamiko si wakulete wewe, kwani hapa wanafanya kazi wenyewe?
Yameletwa hapa lakini
Wewe baada ya kukuletea haya malalamiko umekubaliana na hali hii?
na hali hii
Na kujibu umekubaliana nayo hali hii?
unajua maamuzi
Na kuuliza umekubaliana nayo hali hii, sio sitaki maneno nini.
ukiniuliza hivyo itakuwa.
Na kuuliza hivyo wewe kiongozi wa Hizbu hapa unajibu hao wa uelekeze maswala, mambo kama haya wanakuletea wewe, unakubali tu ndo mara moja bila kuambia chochote na kushauri kitu kabla kwa kuandika barua wakati yuko mkurugenzi. Manake mnaonesha nini? Manake nini mnaonesha? Manake mnafikiri kazi hizo watu wengine hawezi kuja kufanya? Tunasema hapa huduma zifanyike tena kwa vizuri. Nishapata habari wazee, habari zenu, ndio maana nimekuja leo asubuhi. Chonja watu wamelalamikia wiki mbili nyuma, hospitali hii mnanyanyasa watu, watu mnafanya kama kituo chenu. Hichi ni kituo cha afya, ni kituo cha watu wapate huduma bila ya kubuguziwa kwa wakati mwafaka. Watu wapewe huduma bila ya kubuguziwa. Mambo mengine tutayazungumza katika wakati mwingine. Tunakubaliana mna haki kupata posho, tunakubaliana, hatuna tatizo, mtapata posho. Sasa kama posho hamjapata tena ndio mtuwekee shindikizo, na serikali inatafuta hizo pesa, ikipata si mtapewa. Kwa nini mtuwekee shindikizo? Mnapata wapi hizi mambo? Nasema tena, nimekuja hapa asubuhi mapema, nimetoka huko kuja na nyinyi wafanyakazi wa hapa. Hapa huduma za watu zifanywe bila ya tashwishi. Huu ni wakati wa kutoa huduma wazi kwa kila anayehusika, atoe huduma.